Tukiwa bado tunaendelea na simulizi inayowahusu wasichana waliozaa wakiwa na umri mdogo wanaofadhiliwa na shirika la Ilula Orphan Program IOP Tanzania kupitia programu ya Young Single Mothers. Leo tumekutana na msichana anayeitwa Jennifer Chengula. Alizaliwa tarehe 5 Aprili mwaka 2006 katika kijiji cha Ngosi, wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Tofauti na zamani, miaka ya sasa wazazi wanatamani watoto wao hasa wa kike wapate elimu bora itakayowasaidia katika maisha yao. Je, kwa upande wake Jennifer Chengula, safari yake ya kuisaka elimu ilianzaje?
Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma shule ya msingi Ngosi. Nikasoma mwezi wa 6 mwaka juzi nikapata ujauzito.
Jennifer alipata ujauzito huo akiwa darasa la 7 na hapa anaelezea jinsi alivyokutana na mwanaume aliyempa ujauzito huo.
Alikuwa akiniona nikipita, alikuwa akiona nikipita nyumbani kwao. Nilivyokuwa napita naenda shule, baadaye kanidanganya wewe. Kwanza mimi nilipopata ujauzito, yani kwanza kitu cha kwanza sikumwambia mama. Alafu tena mimi mwenyewe kwanza nilikuwa nimeshavijua muda mrefu. Nikamwambia yule nilipata ujauzito, akasema subiri kwanza nijifikirie kwanza. Mimi nikamwacha, sikumwambia mamangu mimi. Na mama mwenyewe alikuwa hajui kama mimi mjamzito, watu wa pembeni kaenda kumwambia mama, mama lakini alikuwa hataki kuamini. Siku ya siku mama kanipeleka zahanati, nikaenda nikapima. Nilipopima nikajulikana na ujauzito. Alafu pia tena na shuleni kwetu tena tukaenda tukapima nikajulikana na ujauzito.
Je, mwanaume aliyempa ujauzito binti huyo aliipokeaje taarifa hiyo kwa mara ya kwanza?
Kwanza mwenyewe nilipompa taarifa, yani kwanza alikuwa hata amini, alikuwa anajua, maana kuna kijana mwingine tulikuwa tunakaa wote hapo hapo jirani, akiona mimi nimeenda pale kama kukesha, alikuwa anafikiria akili yake yote ilikuwa inasema yule ndo itakuwa mimba ya yule. Kwa hiyo na mimi nikasema achana nayo, hata isikuumize kichwa sana. Na mimi mamangu alisema kama yeye amekataa, kama hii sio mimba yake, na mimi nitalea kila nitachokula mimi na mwanangu naye atakula. Lakini nikaja nikakaa nikakaa nikakaa, mtoto akafikisha kama miezi miwili hivi kama na wiki, akaja nyumbani kaniletea sabuni mche mmoja na sukari. Lakini mimi hapa nilikuwa nikaanza nilishasahau.
Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Vivyo hivyo katika elimu. Wazazi wa Jennifer waliwekeza katika elimu wakiamini siku moja watavuna matunda ya elimu, lakini imekuwa tofauti kwa upande wao, kwani badala ya kuvuna matunda ya elimu, Jennifer alirejea na ujauzito. Je, wazazi wa binti huyo walimpokeaje binti yao?
Nilipopata ujauzito, babangu mimi hapa, kitu cha kwanza ni aliumia sana, alafu pia na mamangu aliumia sana. Alafu kitu kingine, babangu mimi hapa alikuwa hataki nikae nyumbani, alikuwa amenichukia vibaya mno. Pia mamangu mimi hapa alikuwa ananipenda. Alafu kitu kingine alikuwa hataki sana mimi niondoke niende nyumbani, niondoke. Babangu mimi hapa akawa ananitishia. Sasa kuna kipindi fulani baadaye nikakaa, akanipeleka kituo cha polisi. Nikaenda kituo cha polisi, nikakaa, nikaenda kama asubuhi, jioni nikarudi. Jioni kuna mtu akaja kunitoa, nikarudi nyumbani. Niliporudi tena siku ya pili yake nikakaa kama siku moja tena akanipeleka tena.
Mara nyingi vijana wa sasa wa kiume hukimbia kulea ujauzito, lakini pindi msichana akishajifungua, mwanaume huanza kujitokeza na kujitambulisha kwa wazazi wa msichana huyo. Kwa upande wake Jennifer, hali ilikuwaje baada ya kujifungua?
Hawajawahi muona hata mtoto. Mimi nilikuwa naumia sana. Alafu pia kitu kingine, mama yake yeye hapo upande wa kwa mwanaume. Kwanza siku moja alinipigiaga simu akaniambia, huyo mtoto atakuwa sio wetu, we mlete kwanza huyo mtoto kwanza sisi tumuangalie. Nikamwambia mimi siwezi nikaja nikamleta huyo mtoto kama nyinyi mna shida, nitamfuata huyo mtoto kuja kumwangalia. Na mimi nilikuwa sipendi, lakini waje wamchukue. Kuna kipindi fulani alivyokuwa bado mdogo kabisa, hata miezi 6 alikuwa bado, akasema hivi nataka waje wamchukue waende naye wenyewe wakamlee. Nikasema mimi sipo tayari kuja kumchukua huyo mtoto.
Jenifa anaelezea hali ya mahusiano kati yake na baba wa mtoto wake.
Mawasiliano alishafariki. Yaani baba mtoto wa huyu hapo Godi huyo. Kwanza kitu cha kwanza ni mkorofi. Yeye kitu cha kwanza kwanza alinitukana matusi yale. Ndio maana kuna kipindi mimi nikaa nikijifikiria nikasema, ah, sasa niumize kichwa ya nini yote. Sasa mimi nikaachana naye, alinitukana yale matusi yaliniuma basi.
Kama hakuna mawasiliano kati ya mama na baba wa mtoto, je, vipi kuhusu huduma ya malezi kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto pamoja na binti huyo?
Yaani mimi kwanza niwe nikikaa nikijifikiria, yaani kuna kitu kidogo kinakuja kuniumiza. Yeye hapo kwanza, mimi nikiwa kama kuna kitu kama nikimuomba ila nikamwambia mtoto anaumwa, anaambia kwa hiyo mimi hela nitatoa wapi? Au niende nikaibe ndio nikupe? Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi nitapambana vipi nimhudumie mtoto mpaka apone. Lakini nikiwa nikimwambia mama yangu, kaka yangu ananisaidia.
Waswahili wanasema ukiona mambo hayaendi nenda mwenyewe. Kufuatia kutokuwepo kwa huduma ya malezi kutoka kwa baba wa mtoto, Jenifa amekata shauri kwa kujishughulisha na kazi mbalimbali ili aweze kumtunza mtoto wake.
Nilikuwa nikikaa kama mtoto amelala na wadogo zangu hao. Nikisha nikikuta wamerudi tu shuleni naondoka. Kuna hiyo sehemu naenda nafanyaje? Nasaga kunde au namsaidia kupika bajia, ananipa hela hiyo hiyo, nategemea na nanunua nguo za mwanangu, pia nanunua na sabuni. Alafu pia mimi mwenyewe tena nilikuwa nauzaga mahindi. Mimi nikienda kama kuna nini kutafuta mahindi nikinunua. Alafu tena nilikuwa na mimi nakuja nanunua kama wakiniuzia mahindi mimi nilikuwa nanunua lita moja 700 au 1000.
Jenifa kwa sasa anajishughulisha na ushonaji katika shirika la IOP, na hapa anaeleza jinsi alivyojiunga na shirika hilo ambalo limekuwa mkombozi wa maisha yake.
Kuna mtu huwa anafanya kazi kule Farm for the Future. Akasema hivi mwenyewe kule kwa nani kwa Belicht kuna watu wanahitajika waliozaa katika umri mdogo. Sasa huyo mtu aliniletea hiyo barua nikasaini ndio nikajaga.
Kutokana na vikwazo na changamoto mbalimbali alizopitia binti huyo, Jenifa hatamani tena kuona msichana mwingine anatumbukia katika shimo la makosa.
Mimi nawashauri tu wakazane kusoma, maana vijana wa saizi hawana msimamo. Alafu pia na wenyewe wakiwa na msimamo, wanaume hawawezi kuwazoea hata siku moja. Na wakati mwingine mpaka mtu yani anaingia mpaka kwenye tamaa, anasema ngoja tu nikadate na mwanaume, nikidate na mwanaume naweza kupata hela.
Ni dhahiri kuwa IOP Tanzania imekuwa kimbilio na msaada mkubwa kwa makundi ya watu mbalimbali. Kupitia programu ya Young Single Mothers, wasichana wengi wanapewa ufadhili kwa kulelewa na kupewa mafunzo mbalimbali kama vile ushonaji, mapishi, ujasiriamali na mafunzo ya kompyuta kwa lengo la kuwasaidia na kurudisha tumaini kwa wasichana hao.